Tumezindua leo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2022. Tumezindua mpango wa utekelezaji wa Laudato Si, yaani barua ya Baba Mtakatifu Francisco inayohusu utunzaji wa mazingira. Kumbe basi, kutokana na hatari ya mazingira yetu kuharibiwa ambayo yanaweza kuathiri maisha yetu binadamu, Baba Mtakatifu aliandika hiyo barua kutuhimiza tuyatunze mazingira. Na hivyo basi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linao utaratibu kwa kushirikiana na mabaraza ya maaskofu Katoliki katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, yaani kwa umoja ule unaoitwa AMECEA, umepanga mkutano wa 20 wa AMECEA ambao utafanyika kuanzia tarehe 8 mwezi Julai mpaka tarehe 18, na kauli mbiu yake ni upandaji wa miti. Ni tuseme kwa kifupi ni kuhusu utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja, yaani utunzaji wa mazingira. Na Jimbo Katoliki la Morogoro katika utekelezaji wa maamuzi hayo ya Baba Mtakatifu na ya AMECEA, leo ndio maana tumezindua rasmi mpango huo mkakati wa utunzaji wa mazingira, na miti 1200 imepandwa hapa siku hii ya leo hapa parokiani Tangeni, lakini miti 800 imepandwa katika parokia ya Nyameni. Kwa hiyo kwa siku hizi mbili ni miti 2000 imepandwa, lakini ni kampeni ambayo inaendelea kwa parokia zote katika jimbo letu. Upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira ni kampeni ambayo tunaendelea nayo ili watu waweze kuelewa umuhimu wa utunzaji wa mazingira kwa ajili ya kutunza nyumba yetu ya pamoja.
Ushirikiano wenu na serikali katika swala hili.
Ushirikiano wetu na serikali hasa ndio tunaanza, kwa vile tumezindua, tutaomba viongozi wa serikali watupe ushirikiano katika kutekeleza wajibu huu mkubwa wa kutunza mazingira. Kwa hiyo kama kila parokia tutawaihusisha, kwa uhakika tutaomba pia viongozi wa kila kijiji au kata au tarafa, tutawaomba watupe ushirikiano katika utekelezaji wa jukumu hili la utunzaji wa mazingira.
Malengo yenu kama jimbo sasa katika zoezi la utunzaji wa mazingira.
Malengo yetu kama jimbo ni kila parokia, wale watakaopata kipaimara tutawahimiza kila mtoto apande mti au miti, yani apande mti zaidi ya mmoja kwa nia ya kuboresha mazingira yetu. Kwa hiyo ni mpango mkakati ambao tutaendeleza kila parokia kama nilivyosema, na tutawahusisha pia hata watoto hasa wale wa kipaimara au wa Ekaristi, wa kila mtoto apande mti mmoja walao.
Wito sasa kwa wananchi wote katika swala zima la kutunza mazingira.
Wito kwa wananchi wote kwa ujumla wenye mapenzi mema ni kwamba tuyatunze mazingira yetu, kwa sababu mazingira ndiyo yatakayotutunza. Mazingira yatatutunza kama tukiyatunza. Maana yake wito wangu hasa na wasihi sana wale wenye tabia ya kuchoma moto ovyo. Kwa kuchoma moto ovyo watakuwa wanaviua pia viumbe vingine ambavyo ni muhimu sana katika maisha yetu. Kwa hiyo ni uharibifu wa mazingira. Uchomaji wa moto uepukwe na sheria na taratibu ziwekwe za kuzuia janga au tatizo hilo. Lakini pia wakulima ambao wanatumia maeneo yenye vyanzo vya maji waepukane na tabia hiyo, kwa sababu wanaharibu vyanzo vya maji. Na lingine, ninawasihi watu wote kwa ujumla kuwa makini na ukataji wa miti kwa ajili ya kuni, ujenzi au wa kuchoma mikaa. Tuwe makini kwa sababu kwa kukata miti tunaharibu mazingira, yatatuathiri. Hayo ndio mambo ambayo ningependa kuwahimiza watu wote kwa ujumla.
Sijui kinakiwekaje. Ni mwake ni.
Anza.
Mi kwa majina naitwa Roches Simon Elias, ni msaidizi wa misitu daraja la pili. Nipo katika parokia hii ya Tangeni pamoja na